Kijana, Enoka yuko wapi?
Ameenda kuwinda ndege.
Ameenda kwenye ndege? Anaacha ng'ombe anaenda kuwinda ndege?
Eh, alishazoea kila siku ananiachia tu mimi mang'ombe yake.
Enoka! Baba Enoka!
Eh, mama.
Yaani unaacha ng'ombe unakuja kuwinda ndege? Lakini si nilikukataza mambo ya kuwa unawinda winda ndege? Kwa nini usikiwe mtoto? Hebu twende huko nakakuchukulia cheti cha kuzaliwa.
Cheti cha nini sasa mama?
Utaki kusoma wewe?
Ndio mama, mimi nataka kuwinda ndege na kuchunga ng'ombe.
Kuwinda ndege na kuchunga ng'ombe na takupiga leo. Twende nakakuchukulia cheti huko kliniki. Kijana, ubaki unamwangalizia ng'ombe sawa?
Naam. Sawa.
Wasiende kwenye mashamba ya watu wakalisha ati, na mfuate baba yake atakuja kukusaidia.
Haya, lakini mimi nitaondoka tu sasa hivi sasa.
Usiondoke baba, usiondoke mwanangu, sawa?
Haya.
Haya.
Na mimi nakugayagaya.
Baba Enoka. Baba Enoka. Hayumo. Baba Enoka. Baba yako na yeye hayumo. Sisi twende tutachelewa. Huyu baba yako na yeye akitoka ametoka. Twende.
We mama Enoka, mnakwenda wapi?
Mama, Tena nalikuwa nakutafuta kabisa. Wakati niko shambani gari ikapita inatangaza, wa baba na mamayo mje kliniki muwachukulie watoto cheti cha kuzaliwa.
Ehe. Sasa Enoka unampeleka wapi?
Nampeleka kwenda kumchukulia cheti.
Sikiliza mama Enoka. Wewe nimekwambia ukachunge ng'ombe. Ng'ombe umeacha na nani?
Si mama kanivuta.
Hawa watu mimi nimesikia matangazo haya. Lakini ni wale maajenti wanaochukua watoto kuwapeleka huku mashambani mbali.
Hawa
Wanatangaza hivyo, wanaenda kule wanakamatwa watoto wakubwa wakubwa hao.
Baba Enoka.
Wanawakamata, wanawapeleka kwenye mashamba. Sasa mimi sitaki.
Hawa
Nakwambia hivi, ukienda na mtoto wangu asiporudi hapa na wewe usikanyage mji huu.
kama wanawakamata watoto natamchukua na kamuweke chini ya ng'ombe na ende na kamwandikishie cheti na tarudi naye hapa.
Mama, mimi niache tu nikachunge ng'ombe.
Ukachunge ng'ombe?
Ndio.
Acha ujinga Enoka, twende na kakuchukulie cheti. Cheti ni cha msingi. Ukipata cheti unaanza na shule. Wewe hutaki kusoma?
Ndio.
Pumbavu. Baba Enoka, wacha twende.
Haya.
Jirani.
Mama Enoka.
Lama, nzuri za huko nyumbani.
Habari za asubuhi. Kwenye huku kuzuri tu mwenzako.
Shikamoo mama.
Na sisi hatujambo.
Marhaba. Ujambo wewe?
Sijambo.
Eh.
Wapi na kadogo dogo aka?
Sasa wapi mimi kushangaa wewe? Mimi wenzako hapa unaponiona hivi. Na kwenda kule kini kule. Kwenda kumchukulia cheti huyu hapa.
Unakwenda kumchukulia cheti ka kitunguu aka kadogo hata kuongea kajajua bado cha nini sasa?
Lakini mama Enoka, sasa mimi wenzako mwenyewe huyu ndio wanatakiwa wenyewe.
Eh? Eh? Mimi nampeleka Enoka. Ndio.
Unampeleka Enoka wewe, huyu ana miaka mingapi mwenyewe?
Ana miaka 12 tu.
Eh, 12 kutoa moja si miwili. Mimi na miaka 2.
Pumbavu, miaka 2 ya wapi?
Lakini mama Enoka, miaka 12 inatakiwa mwenyewe.
Eh? Ndio kabisa, nakasikia gari inatangaza. Wa baba na wa mama, muwalete watoto wenu muje muwachukulie cheti cha kuzaliwa.
Sisi wenzako penye hapa siki nikwambie.
Ehe.
Wanatakiwa watoto wadogo tu. Mwenyewe kwanza yuko darasa la ngapi mwenyewe?
Na shule bado kuanza. Kila nakampeleka shule wakamkataa, nakampeleka mwaka wa kwanza wakanirudisha wa pili, wakanirudisha wa tatu, huu ni wa nne.
Kwa nini sasa wanakata?
Wanataka cheti cha kuzaliwa, na kimwambia baba yake ni kunidunda tu na mpeleka mtoto kwenye kuchunga ng'ombe.
Sasa hiki ni kushauri jambo hili.
Moja.
Moja tu nakushauri.
Ndio.
Mwenye huyu inabidi umpeleke kwa mkuu wa wilaya.
Kwa mkuu wa wilaya na kamshitaki mwanangu amekosa nini?
Nisitakiwe.
Wewe hapa.
Sasa mwenyewe mtoto yako anakimbia nini mwenyewe?
Anaogopa, si unajua mkuu wa wilaya ni polisi.
Sitaki ndo umpeleke, kwani unampeleka kwenye kule kwa nani, kwa polisi kule?
Ndio.
Kule.
Ukifika kwa mkuu wa wilaya pale pana ofisi nyingi. Ukifika pale unasema hivi, unasoma kibao kimeandikwa hivi, vizazi na vifo.
Ha? Vizazi na vifo. Mwanangu amefariki.
Lakini we mama Enoka wewe, ina maana we mawazo yako yanakutuma tu kufariki. Usiki wamesema vizazi na vifo, wameanza na vizazi, vifo ndio vikafuata baadaye.
Sasa
Sasa pale vizazi na vifo wanatoa vyeti vya kuzaliwa, wanatoa vyeti vya kufariki mtu. Wewe unasikiaga mirasi, watu wanadai mirasi, ndio wanatoa pale pale. Na ukifika pale wewe unaingia tu ndani moja kwa moja, unagonga hivi unaingia. Ukifika pale ukikaa hivi, unasema hivi, mimi mtoto yangu huyu nimekuja kumchukulia cheti cha kuzaliwa.
ndio, ndio
Umeona? Ukisema tu kumchukulia mtoto cheti cha kuzaliwa, basi wanakuambia taja jina lake, taja majina ya baba yake matatu.
Enoka, Makoye, Gabrieli, yote hayo ya nini?
Ado penye hapa watakwambia utaje jina lake la mtoto yule, alafu utaje majina ya baba yake hayo matatu, utaje majina yako hayo matatu. Bado atakwambia hivi, alizaliwa mwaka gani? Unataja mwaka wake aliozaliwa. Bado atakwambia hivi, alizaliwa mkoa gani, wilaya gani?
Wilaya ya Kwimba.
Ha! Si unanisimulia mimi, utaenda kusimulia huko huko, lakini si bure. Kwenye kule unalipa hela.
Na kwenyewe hela, mbona huku ni bure?
Sasa ni bure, wamesema kwa ajili ya watoto kama hawa hivi. Sasa wewe litoto lako hili limeshakuwa likubwa, unadhani atakuwa bure huyu? Haya sasa, we nenda jirani yangu. Mimi kwanza unataka kunichelewesha. Nimpeleke mtoto huyu.
Asante, mpeleke.
Maanake ataanza kuniambia tena sasa nataka kwenda kujisaidia. Mara nini huyu? Mara jambo.
Sawa jirani, asante.
Ah, jirani.
Niambie jirani.
Safi, mambo vipi mra?
Safi.
Ehe. Jirani, unaelekea wapi mra?
Kuchukua cheti cha kuzaliwa.
Unakwenda kuchukua cheti na hii karatasi mkononi hiyo?
Hii ni kadi ya kliniki. Ukienda na kadi unapewa cheti, ukienda na mtoto unapewa cheti.
Ah, kumbe hata ningemwacha huyu mtoto nikaenda na hii kadi ningepata cheti hivyo hivyo.
Ndio. Yaani sasa bila cheti cha kuzaliwa huwezi kufanya mambo yako.
Mambo yameshakuwa ni magumu kweli kweli. Eti bila cheti huandikishi mtoto darasa la kwanza, wala humpeleki mtoto chuo, wala safiri kwenda nje mra.
Wewe umeniambia unaitwa Karolia.
Joshua na ana majina mangapi?
Lugelagela ndio Lugela Ngela. Ngela Ngela. Ndio jina la mwisho.
Jina la mwisho.
Ngela Ngela.
La katikati la mbili.
Sawa.
Ngela Ngela, naomba unisaidie.
Mapacha moja.
Abusinia.
Tingisha nywele sasa. Tarehe ya kujifungua.
Hapa ameandika sahihi. Sema hapo kwanza cheti chako.
Tarehe Tarehe ya kuzaa. 10 na
Vizuri kweli kweli, yani. Wamefanya vizuri kweli hawa.
Sawa. Tuwekee lamination ili kitunzike vizuri.
Nakaa wapi?
Mwingine.
Unaona sasa mwanangu? Ndio. Umepata cheti sasa. Tena kwa bei nafuu kabisa. Sasa mwakani nakupeleka ukaanze Mwenkwa. Uanze kusoma, wache mambo ya baba yako ya kuwa anakuchungisha mang'ombe.
Wabeja RITA, wakala wa serikali, kwa kutuletea huduma hii ya usajili wa vyeti vya watoto wetu.